Kwenye issue ambayo unaifanya, ni wasanii wa jinsia gani wamejitokeza zaidi?
Wa kiume obvious, wa kike sio wengi, hawafiki hata 20.
Okay, unadhani ni kwa sababu gani wanawake wameshindwa kujitokeza kwenye hii?
Nadhani ni kwa sababu ya mindset hata ya Tanzania ilivyo, tuseme duniani. Hii swala la wanawake linachukuliwa kama kwenye muziki ni swala la kihuni. Kwa hiyo wengi wanachukulia kwa ugumu, wanachukulia like okay, how itatokeaje, itakuwaje, lakini watu wajitokeze tu kwa sababu kipaji ni kipaji. Mwanamke anaweza pia, akiwezeshwa anaweza, na hapa tupo kikazi zaidi, nothing else.
Lini tutegemee Pluto kuachia kazi za wasanii wake rasmi?
Mwezi wa kwanza. Yeah.
Mwezi wa kwanza tu tunaanza na ngoma za wasanii kutoka Pluto.
Yeah, mwezi wa kwanza.
Okay, kwa nini haufanyi tena kazi na Country?
Afanye kazi, tuna ngoma kibao.
Ila bado hazijatoka.
Hazijatoka bado, lakini zinakuja na ziko nyingi sana.
Okay, ikitokea umeambiwa uwape wasanii wako bora wa mwaka huu 2021 kwenye vipengele tofauti tofauti, utampa nani?
Mimi siwezi kutaja kwa sababu tuzo kila mtu anaangalia takwimu zake. Tuzo kwa upande wangu mimi bwana, wasanii wengi wamefanya vizuri.
Kwa upande wako unaangalia takwimu gani?
Siwezi kumtaja nani, wengi. Marioo amefanya vizuri, Diamond amefanya vizuri, Harmonize amefanya vizuri, Rayvanny amefanya vizuri, Mbosso.
Na unaangalia kitu gani kufahamu kwamba huyu msanii?
Mimi kwa mimi naangalia mziki tu kwa sababu wasanii wote wanafanya tofauti. Kwa hiyo siangalii nyimbo kuhit au kufanya nini, naangalia vitu vingi. Kwa hiyo numbers nini, kwa hiyo kila kitu kina utofauti wake.
Tumzungumzie msanii bora wa kike, utampa nani?
Wote pia wasanii wa kike wako wachache sana ambao wanafanya, ambao wanasikika tu nawapongeza kwa sababu ni kitu kigumu sana kwa mtoto wa kike, si unajua? Yeah.
Okay, na tuseme kwa msanii bora wa hip hop,
Yani bado, yani mimi siwezi kutaja mmoja, wengi, Young Lunya, Weusi, Money Central Zone, si unajua, yeah, so yeah, Country, yeah.
unawaambia nini vijana ambao hawajajitokeza kwenye issue ambayo unaifanya sasa hivi?
Waendelee kupambana, unaweza usitokee hapa lakini ukatoboa tu kimpango wako au kimchongo mwingine ni fresh, kwa sababu mwisho wa siku watu wote ni watu wote wakubwa. Kwa hiyo as long as tuko hapa na tunapambana, basi tuendelee kupambana.
Kuna kijana mmoja alikuwa anatamani kukuuliza swali na nahisi labda naweza nikamuita afu akakuuliza swali. Ulikuwa unatamani kumuuliza swali gani S2KIZ? Huyu hapa sasa. Muulize kile ambacho ulikuwa unatamani kumuuliza all the time lakini hukupata hiyo nafasi.
Kiukweli nilikuwa na maswali mengi sana ya kumuuliza, lakini kwa mimi kama underground naweza nikamuuliza kwamba anatumia uwezo gani kipindi anatengeneza ngoma hiti? Yaani kipi ambacho kinachomfanya awe na uwezo mkubwa kama huo? Kitu gani yani bro?
Hamna, ni creativity tu na kufanya kujaribu kutafuta vitu vipya daily inasababisha upate vitu tofauti, na watu wanapenda vitu tofauti. So hata kwa msanii, producer pia inabidi play part kubwa msanii anapotengeneza nyimbo. So yeah, sio tu kupiga beats, kuanzia ushirikiano, recording, maelekezo, kuangalia kitu gani kikubwa mnaweza kupata, kitu gani kipya mnaweza mkapata kutoka kwenye nyinyi.
Okay, changamoto kubwa ambayo ipo hapa, wewe ulikuwepo since day one mpaka hii leo. Ni changamoto gani kubwa ambayo umeiona na hukupata nafasi ya kumwambia S2KIZ? S2KIZ huyu hapa, mwambie ni changamoto gani kubwa ambayo wewe umeiona.
Kiukweli changamoto zipo nyingi kwa sisi wasanii, kwa sababu kwanza wasanii wamekuja wengi sana na kila msanii anatamani kurekodi na S2KIZ. Kwa hiyo imetoka ofa kama hii, lazima watu wajae. Kwa hiyo watu wamekuwa ni wengi, nafasi pia mtu kupata kwenda ndani imekuwa ni changamoto sana, lakini utaratibu umepangwa kwamba ukifika unaandika jina, baadaye pia unaitwa, unachongewa biti, pia unapiga na vocal. Kiukweli utaratibu ni mzuri, lakini pia utakuta mtu mwingine kaandika jina vizuri, mwisho wa siku anaitwa jina lake hayupo, kaenda sijui wapi, baadaye akirudi pale anaanza tena kusumbua watu wa getini. Kiukweli watu hapo ni wengi, umeona, na kila mtu anahitaji rekodi. Kwa hiyo unapokuwa wewe unasumbua tena watu inakuwa ni sio vizuri kwa kweli, tunawasumbua, sio vizuri. Alafu kingine ambacho nilichokipenda kwa kweli, wapo watu ambao wanatusikiliza sana. Watu wa getini ni wape pongezi sana, wanatusikiliza vizuri kwa sisi wasanii ambao ni wachanga. Kwa sababu unajua kuna sehemu nyingine ukienda msanii usikilizwi kabisa yani. Unakiongea unaambia subiri nitakusikiliza, lakini mwisho wa siku hakuzingatii. Lakini mabrother wa getini, tuseme S2KIZ na uongozi wake mzima uko vizuri sana, sikufichi. Mimi mpaka sasa hivi nimekuja juzi nimeshapata biti, lakini hata hivyo nishapangiwa sehemu ya kurekodi. Kwa hiyo nasubiri ni rekodi na brother S2KIZ pia naye inshallah, yeah, nitakopo naye.
Nitakuwepo, nitakuwepo na no.
Nashukuru sana yani kwa kweli.
Okay, S2KIZ, neno moja kwa mashabiki zako kwa sababu unajua wewe
Watu wategemee vitu vikubwa, new sound, new everything nakuja soon, so yeah. No doubt, no anything but hits.
2021 tunaimaliza hivi.
Tunaimaliza hivi 2022 tunaifungua kitofauti zaidi ya hivi.
Kizazi sana.